Kuelekea kilele cha maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, Waziri wa Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amefungua kongamano na maonyesho ya wadau mbalimbali wa habari na mawasiliano yaliyofanyika jijini Arusha. Akifungua kongamano na maonyesho hayo, Nape ametoa wito kwa waandishi wa habari wa Afrika kuzisaidia nchi za Afrika kwa kutumia kalamu zao ili kukuza uchumi wa nchi hizo. Amesema kuwa pamoja na mambo mengine, wanahabari watapata kujadili na kupata uelewa juu ya sheria zinazogusa sekta ya habari nchini, hasa sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 pamoja na kanuni zake za mwaka 2017.
Lakini pia kuna kliniki ya kisheria kwa waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari, pamoja na kazi za taasisi zingine zinazosaidia utaja na mambo mengine. Wanahabari watapata uelewa juu ya sheria mbalimbali zinazogusa sekta ya habari nchini, mjadala na uelewa wa sheria mbalimbali zinazogusa tasnia ya habari, hasa sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 pamoja na kanuni zake za mwaka 2017 na ile sheria ya haki ya kupata taarifa ya mwaka 2016 pamoja na kanuni zake. Ni muhimu sana wakati huu ambapo tupo katika mchakato wa kufanya mapitio ya sheria na kanuni za sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa TAMWA Dr. Rose Reuben amesema kuwa kuna changamoto mbalimbali zinazowakumba waandishi wa habari, hivyo zitajadiliwa katika kongamano hilo na kupatiwa ufumbuzi.
Tunapozungumzia changamoto za kidijiti na mwandishi wa habari, ni jambo ambalo kwanza ni la muhimu sana kuzungumzwa, kwa sababu uandishi wa habari ni jambo linaloigusa jamii. Linagusa jamii ili liweze kubadilisha wanajamii, libadilishe mitazamo ya wanajamii, lakini pia liweze kuleta maendeleo na kuangalia changamoto mbalimbali ambazo hao wanataaluma wenyewe wanazipata, lakini pia na jamii yao inazipata.
Kesho ni kilele cha maadhimisho hayo duniani yenye kauli mbiu isemayo uandishi wa habari na changamoto za kidigitali, ambapo utafanyika Arusha na mgeni rasmi anategemewa kuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na sasa tuangazie jijini Dar es Salaam.